Jua unapomchukiza Mungu, usingeacha kabisa mambo hayo. Ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu kama aliweza kuingilia maamuzi ya Paulo ili asiweze kwenda Galatia, aende Dameski, aende Makedonia, anaweza hata wewe kukuzuia.
Ndio.
Unaweza ukapanga mipango mingi vizuri, ukapanga mipango mingi vizuri sana, lakini Roho Mtakatifu ukimruhusu anakwambia hii mipango unayopanga hata moja sio mzuri, wala hauwezi kutimia. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu anakukataza. Unaweza ukaona safari, ngoja niende, lakini kumbe mbele yako kuna ajali. Ajali imepangwa ili ufe. Kama umewakusanya watoto wako wote, mwisho wa mwaka unakwenda kwenu, lakini kumbe shetani ameandaa ajali ili aweze kukumaliza na watoto wako. Lakini kwa sababu kama umemruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakukataza katika ile safari. Atakwambia leo safari hamna. Kwa sababu gani? Yeye ameshaona kuwa wewe mtumishi wake unakwenda kumalizwa. Kwa hiyo anafanya nini? Anakuzuia. Akisha kuzuia tayari unakuwa umepona katika maamuzi yako. Uko mama, inawezekana umeamua kuwa sasa mwanaume huyu basi nataka kutoka kwenda nyumbani kwa sababu hanitunzi, kwa sababu haniangalii, kwa sababu haangalii watoto wangu. Nakwambia hivi, faida ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akija ndani yako hawezi kukukubali eti ukaenda kwenu, hawezi. Roho Mtakatifu atakukataza Bwana. Roho Mtakatifu atakukataza mchana kweupe, atakwambia hairuhusiwi, kwa sababu Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hiyo ni neno la Mungu. Kwa hiyo atakukataza na wewe utakaa, lakini kwa sababu roho hauna na Roho Mtakatifu humtaki, na mchungaji wako amekuaminisha kuwa Roho Mtakatifu ni mapepo, sijui Roho Mtakatifu wa nini, nakwambia hivi ni mwongo.
Mwongo.
Hakuna madhihirisho mahali hapo. Sehemu yoyote kama kuna Roho Mtakatifu hakuna madhihirisho, hayo ni mazingaombwe. Hakuna kuona na kusikia, hayo ni mazingaombwe. Hakuna maono wala ndoto, hayo ni mazingaombwe. Hicho ni kikundi tu cha mazingaombwe, ni kikundi tu cha waganga wa kienyeji kama vikundi vingine. Lakini Roho Mtakatifu akikaa katikati ya kundi, watu wanaimarika, watu wanaponywa, watu wanapokea uponyaji, watu wanafunguliwa, watu wanaongezewa hatua za kiroho, wanaanza kutembea, wanaanza kubadilika, unaanza kuona badiliko jipya, unaanza kuhubiri kama mimi ninavyohubiri. Roho Mtakatifu, jioni ya leo ninakwambia habari hizi mchana kweupe, nakwambia hivi, kama kiongozi wako anakwambia Roho Mtakatifu hayupo, ukisoma ile Yoeli 2:28 anasema itakuwa wakati ile Yoeli anatabiri habari hizo, alitabiri yeye akalala. Wakati huo kipindi cha manabii, Roho Mtakatifu alikuwa anaongea kwa baadhi ya watu, hakumwagwa kama hivi unavyoona. Sasa Yoeli akatabiri kwanza, na hata itakuwa nitamimina, unajua kumimina, atamimina roho wake kwa wote wenye mwili, atamimina roho wake kwa wote wenye mwili, manake wake kwa waume watatabiri, pamoja wazee wataota ndoto, lakini vijana watakuwa na maono. Ndio wakati huu ambao tuko nao. Pasipo maono hauwezi kufanya chochote kile. Manake unapopokea yale maono, Roho Mtakatifu anasachi zile tabia zako. Tabia zako kiuhalisia unaziona ziko hapa, unafanya mambo ya machukizo yako hapa. Roho Mtakatifu anakwambia yako mambo mengine unafanya, lakini unajitia moyo, unasema haya ni sawa. Roho Mtakatifu akishakuja hayako sawa. Ndio maana tunaona Sauli alikuwa anawaumiza watumishi wa Mungu ili awaridhishe mabwana zake, lakini Roho Mtakatifu alipokutana naye Sauli aliona hili jambo ni baya, aliona jambo ni baya. Ni wakati wa kubadilika sasa, ni wakati wa mwisho, na uliobaki ni muda ambao Yesu amekukopesha wewe, amekukopesha. Muda wa kuishi hapa duniani umekwisha. Na ndio maana unaona unafanya biashara, unaona kila kitu unafanya kinanemeka, kila unachofanya kinanemeka. Nakwambia hivi, kijana wewe unayenisikia, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, mzalie Mungu matunda. Leta vijana wenzio kwa Yesu. Au unawaona wote ni vijana hao, hakuna mzee, wote ni vijana hao. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Sasa mkumbuke Wa ujana wako. Yaani wakati wa ujana tunakwambia njoo kwa Yesu, hutaki. Unasubiri wakati wa uzee, yaani huwezi kusema hata habari za Yesu. Ndio unakuja kuokoka, unafikiri Yesu anataka hasara. Anataka hasara? Yesu anataka faida. Yesu anataka faida. Anataka kijana hivyo hivyo. Njoo ili useme habari za Kristo. Njoo ili uzionyeshe nguvu zake. Ili wapeleke watu kwa Kristo. Ili wapeleke. Maanake hata tunaposema hivi, unasema hao walokole wa shamba. Nakwambia na bahati mbaya zaidi, shetani amewateka kwenye mziki. Anaungumilisha zeze, kila mmoja anacheza. Hata mwenye digrii anacheza. Hata mwenye masters anacheza. Yaani hata aliyesoma vipi anacheza. Anasema bado sana. Kila kitu bado sana. Kila kitu bado sana. Nakwambia bado sana. Shetani nakwambia wakati umefika. Wakati umefika, shetani anakudanganya. Sio bado sana. Nakwambia mahubiri haya unayoyasikia kuna wakati atasimama. Na wakati utakuwa umechelewa. Maana huko mtu anasema hivi, mimi nitaokoka nikisha kufa. Nakwambia hivi, kuokoka ni hapa duniani. Kutubu ni hapa duniani. Kwa Mungu ni kutoa hesabu. Mbaya zaidi, Mungu haitambui dini yako. Haitambui. Haitambui dini yako. Hata siku moja. Anakuitaka wewe umwabudu yeye katika roho na kweli. Ndipo ambapo unaweza kwenda. Nakwambia epuka sana na manabii wa uongo, mitume wa uongo, wanaokupa vitambaa, wanaokupa mapacha. Umeweka mapicha nyumba nzima. Ndani ya kanisa wewe umekuwa mshiriki. Yaani hauna ushirika na Roho Mtakatifu. Yaani umegeuka mpaka umekuwa mshirikina.
Ndio.
Umekaa ndani ya kanisa, unachomoka unakuja kwenye vitambaa. Kwa sababu gani? Umekosa ushirika na Roho Mtakatifu. Baadaye wewe umeshakuwa mshirikina. Umekaa hapo umetuma na vitambaa vyote, kila kitu. Manabii wa yaani kila nabii anayetokea wewe. Wewe ni shida gani isiyoisha hiyo? Je, toka ulipoenda shida zimeisha? Mbona bado zipo? Mbona umechakaa? Mbona unatia huruma? Jamani, Hebu shtuka.
Bado.
Hebu sikiliza habari hizi. Wewe mwanamke mwenzangu, wewe mwanaume, sikiliza habari hizi. Ndoa yako itakuwa salama. Yuko mtu mmoja anafanya kazi, lakini kazi hizo anafanya usiku na mchana, anapata pesa kidogo sana. Ni kwa sababu ya matamko katika ukoo wao. Ukoo wako umekukamata, hauwezi kutoka, hauwezi kutoka. Unawafanyia kazi watu wengine, na kwa sababu humtaki Roho Mtakatifu atakukomesha shetani. Humtaki Roho Mtakatifu, shetani nakwambia hana huruma, hana huruma. Nakwambia yeye kazi yake ni kuchinja, yeye kazi yake ni kuua. Akiingia ndani ya nyumba yako anaangalia ni yupi ambaye ni kichwa katika nyumba hii, ni nani ambaye anaweza kuitunza familia hii. Anakupiga na magonjwa, anaweka kisukari, anaweka TB, anaweka kuchanganyikiwa. Unashangaa hakuna unayemtegemea. Shetani amechinja familia, shetani anakuchinja hata wewe, lakini mbaya zaidi, bado unacheka naye, bado unampenda shetani. Ni ajabu kuu, ni ajabu kuu, lakini bado unachelewa, bado unachelewa. Jioni la leo ninakuletea habari njema, lakini watu wako wengine wanasema hubiri, mhubiri, wewe hubiri sana, lakini mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka.
Ndio.
Nimeokoka. Nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja kama miezi 2
Tuambie mama.